السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله العليم الخبير المتقن نظام العالم بلا معين ونصير، فسبحان الله الذي حكمته بالغة وعلمه غزير ونعمه واصلة إلى كل صغير وكبير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في نقير ولا قطمير، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي هدانا بكتاب منير ودعانا إلى الله بالإنذار والتبشير، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه ما دامت الكواكب تسير. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake mtume wake Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaionja mauti. Wa innama tuwaffawna ujurakum yawma al-qiyamah, na hakika nyote ni mutalipwa ujira wenu siku ya Kiyama. Faman zuhziha 'anil nar, yule ambaye ataokolewa kutoka motoni, wa udkhila aljanna, kisha akaingizwa peponi, faqad faz, huyu ndo alofaulu. Wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur, na hii maisha ya dunia nini isipokuwa maisha ni khiana. Mtu amekaa ukaitizama dunia, mapambo ya dunia, ukafidaika na ukaifuata, na baadaye ukijashtukizia, basi khalas, kwisha. Yule ambaye kwamba ni mwerevu ni yule ambaye atafanya amali ambazo zitakazomsaidia baada ya kifo chake. Tulianza tukimpatia nasaha mgonjwa, tukafika huyu mgonjwa ambaye ni mimi na yeye yupo kwenye sakarati, tukaona kuwa sasa tushaiaga dunia. Sasa tutasawur huu tunamzungumzia hapa ni mimi na wewe, na sisi ndio tumelala sasa, hatuna uhai tena. Tukaanza kuhusia wale waliokuwa karibu yetu wakati ule, kisha tukawahusia wale wa karibu zaidi, familia zetu, kama wawili kwenye darasa iliyopita, tukawaambia sisi ndio tushaiaga dunia, basi nyinyi fanyeni mambo mawili, kuweni na subra na semeni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa tupo kuwahusia wale ambao wamebakia sasa, na leo hatutachukua muda mwingi. Sasa tuwapatie wasia wale ambao wamebakia, mimi na wewe tutasema tushakwisha. Sasa tawaambia kuna mambo ma yuhramu ala aqaribi almayit, yale mambo ambayo yanaharamishwa kwa wale wa karibu yule maiti. Kuna mambo mengi sana ambayo dini imeharamisha na mazala nas yafaluna, mpaka leo watu wanafanya mambo gani yale? Jambo la kwanza tawaambia nyinyi ambao mumebaki, jambo la kwanza ambalo limeharamishwa ni anniyaha, kulia kwa malalamiko, mbona amefariki, ni mdogo bado, angeishi zaidi. Hiyo usilifanye. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi asema kuna mambo mawili ambayo yako katika watu, na haya mambo ni mambo ya kufuru. Moja kati ya mambo mawili haya ni anniyaha, kulia na kulalamika, mbona amekufa, mbona hivi, mbona vile. Hii imekatazwa. Jambo la pili ambalo msilifanye, darbu lhudud, Wa shaqqul juyub, kujipiga makofi na kuchana chana nguo. Mtu amekufa na tunaona inafanyika leo, na wengine ikifika kila tarehe ambao mtu wao alifariki wakajipiga piga makofi, wakachana chana nguo zao, mbona amefariki? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, laisa minna, siwe katika sisi, man daraba alhududa wa shaqqa aljuyub, yule ambaye atalipiga makofi kwa sababu mtu wake amefariki, na yule ambaye atakatakata nguo zake kwa sababu mtu wake amefariki. Wadaa bidawa aljahiliya, akaanza kuomba au akaanza kuita na dawa ya jahiliya, zile dua na maneno ya kijahilia. Jambo lingine ambayo tumwambia wale ambao wabaki wasifanye ni halqu sha'r, kunyoa nywele zao kuonyesha kuwa wanaomboleza. Sasa wakaamua wanyoe nywele kuwa ni sign, mbona umenyoa nywele? Tumefiliwa bwana, hii haifai. Abu Musa siku moja amezidiwa na maradhi, akazimia, akaamua kwenye paja la mmoja kati ya watu katika familia yake. Yule mwanamke akapiga kelele. Abu Musa ziliporudi fahamu zake akasema, najiweka wazi na najiweka mbali na kila yule ambaye amekuwa mbali na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alijiweka bari, alijisafisha na wale watu ambao wanapiga kelele wamefiliwa, na wale watu wanaonyoa nywele zao kuonyesha kuwa wamefiliwa. Na hapa hapa wanashrisha kufuga zile nywele, ukamtu amejiacha nywele hazinyoi, hajiweki smart. Sababu nini? Anafiliwa. Kwa sababu ya kufiliwa akawa mwenye kuacha zile nywele zake. Hii pia imekatazwa. Na jambo lingine ni i'lan, kutangaza kifo cha yule mtu. Hadithi ya Hudhaifa ibn al-Yaman, kila mtu akifariki kwa kikataa, sasa msitangaze. Kwa nini? Nachelewa isije watu wakaanza kuomboleza na kuanza kulalamika, mbona wamefariki, mbona huyu. Kisha akasema, inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yanha 'anil na'i, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akikataza nai, kule kuomboleza na kulalamika kule. Sasa aogopa kule kutangaza kifo itakuwa sababu ya watu labda kufanya naye. Sasa swali linakuja, tumezoea misikiti yetu siku zote wanatangaza kuwa mtu amefariki atazikwa sehemu fulani. Sasa inakuwaje? Hapo inakuja kwenye masala nyingine ya saba ambayo kuna i'lan ambayo ni jaiz, ukawa ni mwenye kutangaza kifo cha mtu ili ukapata watu wakamsalia, si kulalamika na kuomboleza, na ukapata watu wa kumfuata kufuata ile jeneza mpaka kaburini wakamzika. Hii ni jaiz, yaruhusiwa. I'lan ambayo hairuhusiwi ni ile watangaza huku wanza kulalamika. I'lan kama hii ndio hairuhusiwi, lakini hii anayofanya msikitini ili kupata watu watakaoswali salatu janaza na kusindikiza janaza lile mpaka kaburini, hii ni jaiz. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, yule ambaye ataswalia sala ya maiti, salatu janaza, akakuja akaswali, basi yeye atapata qirat. Qirat ni thawabu mfano wa Jabal Uhud. Na yule ambaye ataifuata ile janaza mpaka kaburini akazika, yule naye atakuwa na qiratan, atakuwa na thawabu saizi yake ni kama majabali mawili za Uhud. Sasa katika masala ya nane ambayo kwamba tutaizungumzia ni alama za husnul khatima inda al-maut. Naktafi bihadha al-qadr. Nasal Allah tabaraka wa ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.